Suni, sio Uislamu peke yake hautoshi. Suni. Na mfalme lazima awe Suni. Dini zingine zinaruhusiwa, lakini sio dini rasmi. Iran dini yake Muislamu, ni dini ya Kiislamu, ni nchi ya Kiislamu rasmi, lakini sio Suni, Shia. Wengine wanaweza kuruhusiwa, hata wa Suni wanaweza kuruhusiwa. Pakistan Islam rasmi, wengine wanaweza kuruhusiwa, nadhani Suni, Suni ni Suni. Wengine wanaruhusiwa sugua, wengine hata wanajidai, wengine Kadiani. Hapana, hakuna ruhusa. Kadiani wa zamani Waislamu, lakini hapana, sio kwa hapa. Mkafanyia Uislamu wenu huko, sio kila sio hapa. Ndivyo zilivyo nchi huko. Tanzania nawaeleza mashehe pale, sivyo ilivyo. Hatuna hii. Kwa maana hiyo, mimi Mkatoliki, lakini dini yangu si dini ya Watanzania, wala si dini ya serikali ya Tanzania, wala si dini ya CCM. Sema nyinyi hapa Waislamu, fine. Tukalikazania hilo, tukalikazania hilo, tukalikazania hiyo, nadhani likaeleweka. Likawa limeanza kabisa kueleweka. Lakini mambo haya ya misingi yanataka yasimamiwe katika nchi changa, lazima yasimamiwe. Ukiacha watu wanarudi kule kule kwenye mawazo ya kijinga jinga. Ukabila kama ukabila, sisi bado wakabila sana sisi. Kwa hiyo la ukabila lazima liendelee kupigwa vita mpaka life. Halijafa. Halijafa. Ukiwaminya hawa kidogo utakuta ukabila uko karibu pale pale tu. Aliwahi kunitania sijui nani? Aliwahi kunitania, anamtania George kama wamekwenda, nilikuwa nimewatuma kwenda Zaire. Sasa wanarudi. Wanasema ndege ikaanza kuruka ruka. Karuka mara ya kwanza akasema my God, anasema kama my God. Ikaruka zaidi akasema mama yangu wewe. Iliporuka zaidi zaidi akasema mawe. Kwenye hali ngumu, kwenye hali ngumu ya kweli kweli, nyinyi mtasema mawe, ukabila bado. Kwa hiyo ukabila lazima uendelee kupigwa vita. Hapana kukaa nasema Tanzania hatuna ukabila. Hapana. Hapana. Watu hawajawa wa Tanzania bado. Bado. Kwa hiyo lazima kuendelea. Kuendelea. Na watu wana udini udini. Wana udini udini. Kuna watu kabisa wanatamani nchi hii iwe ya Kikristo. Wajinga. Kuna watu wanatamani nchi hii iwe ya Kiislamu. Wajinga. Nasema natumia neno zuri, wajinga, sisemi wapumbavu, wajinga. Tunataka rais wetu akiwa Mkristo ajue hatumchagui kwa sababu ya Ukristo wake. Akuwa ni Muislamu ajue hamtumchagui kwa sababu ya Muislamu wake. Hatumchagui awe rais wa Wakristo wala hatumchagui awe rais wa Waislamu. Na tunataka hilo alijua na alikubali kwa dhati na alisimamie, kwa sababu ndiye kiongozi wetu. Alisimamie kwa dhati na bila woga, ndiye kiongozi wetu katika nchi changa namna hii ambapo watu haraka sana kukimbilia ukabila, haraka sana kukimbilia udini. Tunataka kiongozi wetu awe imara kabisa katika mambo haya. Sasa ningekuwa na nafasi ya kutosha, Ningezungumza tunayo matatizo ya uchumi, tunayo matatizo ya huduma za jamii na kadhalika. Sizungumzi hiyo, nitaacha kiporo.
Zungumza kidogo.
Kwa hiyo narudi pale nilipotoka. Mengine mkitaka nitadili nayo katika maswali na majibu, eh? Kwa hiyo nasema ningependa mjadala wa sasa uwe unahusu mambo hayo na yale niliyoacha juu ya uchumi wetu, uchumi wa nchi yetu, juu ya hali huduma zetu, shule. Nilikuwa Mara juzi, mwaka juzi nimekaa na mkuu wa elimu wa mkoa kule, na nanung'unika kwamba nadhani idadi ya watoto wanaosoma inapungua. Akasema mwalimu, hapa Mara sasa hivi ni asilimia ya watoto wenye umri wa kwenda shule ambao wanakwenda shule sasa ni 62. Mwaka jana kwenye Christmas na kwenda, amenikaribisha mkuu wa mkoa Joseph Butiko, amenikaribisha kwenye karamu, kwenye shughuli ya mkoa pale. Anaeleza katika hotuba yake, anasema hii imeanguka sasa ni 40 na kitu hivi. Ni 40 na kitu. Tulifika mahala nadhani katika Afrika nzima tulikuwa literacy ni wa kwanza, 91% literate. Katika hali hiyo sasa tumeanza kurudi, tunarudi kule kule tulikotoka. Mtakuwa na maendeleo ya watu hata kusoma na kuandika hawajui na mtu hajali. Sasa yako hayo. Juzi juzi nilikuwa nyumbani pale, kitoto kimoja kibinti kina bahati mbaya maskini kinaumwa kifafa, kinaanguka kifafa. Kiko nyumbani kwangu pale. Kina kitoto chake hivi kimeingiwa na kifafa, kipo karibu na ukuta hivi, kimejigonga ukutani hivi, kimeumizwa sana. Alikuwepo mtu amewahi kale katoto amekachukua. Huyu binti watu wako pale wamekachukua, wamekapeleka hospitali. Kamepokelewa, hakutibiwa. Alikuwa hana fedha. Alikuwa hana fedha. Masikini, masikini kabisa. Alikuwa hana fedha. Mpaka dogo kake kakakimbia kwangu, akaja akasema tumekushampeleka lakini hakutibiwa. Wamempokea lakini hakutibiwa. Amepasuka hapa. Sasa yako hayo, nasema yako hayo mengi ya kuzungumza, lakini
There's always the next time.
there is always the next time.
Your Excellency, Mwalimu.
Yes, yes, yes.
My name is Hannelore Gaddert from German TV at the European Cultural Channel Arte. It's a pleasure to be here, invited by the Press Club. Please, as chairman of the South Center, regarding African countries since independence, where do you see still urgent problems which need urgent solutions? You mentioned so strongly corruption, but isn't it also a lack of leadership, a lack of commitment to the people?
Thank you.
Yes, that is true. And really that's what we have to address. There is no way in which we can begin to deal with the problems of Africa without leadership and without commitment. People give the example of the development of the Asian countries. If you go to Asia, one thing which strikes you is the commitment of the state to development.
There is a tremendous commitment by the state to development. They are not uncorrupt. But I heard a story that there is a difference between corruption in Asia and corruption in Africa. In Asia, if there is a contract to build a road, that contract might be awarded to the son of the president. In Africa, it might also be awarded to the son of the president. The difference. In Asia, the road will be built. In Africa, it will not be built. So, it's true. Commitment is important. And you have to have a commitment to development. You'll see it in Japan, it is that commitment of the government of Japan to development. Even now, they're a developed country, but there is a tremendous commitment by the state. Don't listen to this nonsense that the state should give up the direction of the economy. It's nonsensical. And we have so many stupid leaders who think you can develop a country, that somehow you can hand over the development of your country to something called private enterprise, unregulated. Unregulated. Unaachia tu basi. Maneno ya kipumbavu. Nani wameacha? Who has done it? The Japanese have not done it, the British have not done it, the Germans have not done it. Huh? They meet, they will be meeting in Halifax in June, they'll be meeting in Halifax. What for? To drink tea? What do you think they're going to do in Halifax? The big seven are going to meet in Halifax. To do what? To discuss how to control the economy. It's not a meeting of bankers, it's a meeting of presidents and prime ministers on the economy. You know? And this ignorant people in Africa are being deceived, you know, don't leave it to the private sector. Where is the private sector? Where is the private sector in Tanzania to which you are going to leave this development of the country? Where is it? It needs nothing. It needs nothing before you can have it. You see? So you nurse it. This is what the Asian countries have done. And they go on nursing it. So the Japanese did it. Korea. Korea, tough. Tough. It's only now they're beginning to open up their market. How do you open up your market to big competitors when you have no power to compete with big competitors? This is ridiculous. I mean, it's like, madam, I'm sorry. You know, in the world of boxing, yeah? In the world of boxing, there are heavyweights, middleweights, yeah? Flyweights, featherweights, and although the rules are the same, you put them separately, in separate rings. You know, the heavyweights in their own ring, you see, the middleweights in their own ring. You know, you don't put in the same ring, you know, a heavyweight and a featherweight. Never! Never! How do you do that? That is murder. It can't be called freedom. That's murder. But that's what the big seven are telling us to do. That Germany and Burkina Faso should get in the same ring. And that is called globalization, freedom, liberalization. This is nonsense. This is absolute nonsense. You protect the weak until they become strong before they can compete. Always. This is the rule. This is the rule everywhere. But our leaders, even if we tell them that, they dare not argue. They can't argue. Wanaogopa. So you can't say no. So one, as you say, one is the weakness, our own weaknesses, the internal weaknesses, and really until we remove those internal weaknesses, we can't begin moving. But the internal weaknesses are not the only problem. The problem is this pressure from the rich that we should open up our markets for competition. I'm told we have opened now here for banking, for instance, banking.
Now banking, Tanzania banking to compete with Europe, with the European and North American banking? It is nonsensical. Is NBC free to open a branch in New York? NBC? Can NBC really open a branch in New York? So when you are saying, let's be treated equal, are you really saying that this equality will give NBC an opportunity to open a branch in New York? This is rubbish. Absolute rubbish. So these big banks, they come to Tanzania, I'm told they're beginning to come. And then they find the NBC. They now complain, they're complaining. The NBC is too big, we can't compete for it. NBC big for what Northern Bank? Ka benki gani ka NBC hapa? Nasikia wananung'unika, wanasema hii benki sasa lazima mtupe ruksa tununue matawi yake. Na inawezekana watu wetu wakubali. You see? So, I'm sorry, I've answered your question. But I didn't want to touch that. I did not want to touch that because that's another area where I once provoked, I don't stop. So,
We'll take your question, David.
Mwalimu, jina langu David Majebele na miaka 54. Mimi nimepata bahati, mimi mwandishi wa habari wa siku nyingi, Africa Now, New African, African Business. Sikiliza, sikiliza, sikiliza. Mimi nimepata bahati ya kupata interview na wewe mara mbili mara tatu. Kitu kimoja ambacho nashukuru kwa mkutano huu ni kwamba miaka yote hii mwalimu umeshow your unflinching integrity na patriotism. Kitu kinachonitia wasiwasi ni kwamba wakati azimio la Zanzibar lilipopitishwa, kwa nini hukuprotest kidogo? Jambo la pili, viongozi wa nchi hii wamekuwa sasa wanachaguliwa kiholela. Kwa nini pasiwe na vetting ya vyeo vyote, mabalozi wote, kuonyesha kwamba hawa watu wanafaa kututumikia huko nje? Jambo la tatu, tunasikia sasa viongozi wote wa zamani wanajengewa magorofa na kila kitu kama sehemu zao za pension. Kwa nini mambo haya kama ni kweli yanafanyika wakati hatuna dawa, hatuna madawati, hatuna hela za kuendeshea huduma zingine? Natumaini unaweza kutuelimisha kidogo katika mambo haya. Asante.
kuna tofauti ya maoni na maswali. Sasa mtu anayetaka kuniuliza swali aniulize swali, nitajibu. Kama maswali yamekwisha, maana naondoka kwenda Butiama leo.
Mwaka 89 mwezi Agosti, wakati mnatangaza kung'atuka kwako katika uongozi wa chama, nilikuuliza swali kwamba iwapo wakati ule ulikuwa unaona ni wakati mwafaka wa kuondoka baada ya miaka miwili tu ya kuwa na rais mpya. Ukasema ulidhani kwamba katika kipindi kile rais tulikuwa tumempata alikuwa amekuridhisha kabisa kwamba alikuwa na uwezo wa kubeba kofia zote mbili. Mwalimu, bado unafikiri hivyo?
Sasa rais huyu anayetoka si mgombea.
Asante.
Sasa tumeziona zile nyufa katika nyumba yetu, na wewe ni baba yetu wa taifa. Tunaomba ushauri wako kwa chama kinachotawala hivi sasa na serikali kwamba ukionyesha hizi nyufa ili kiweze kujirekebisha pale panapohitajika, ili nyumba yetu sasa ipate kuwa imara.
Hili pamoja na kwamba ni ombi, nitalisemea kidogo, au viongozi wetu au kusema chama chetu ni watu, maana ni watu. Haya ninayoyasema, pamoja na kwamba nyinyi ndio mmenipa nafasi kuyasema, matumaini yangu ni kwamba hamtayafanya siri, kwamba mtajitahidi yajulikane kadri inavyowezekana. Kujibu mama kwa makini zaidi, wanachama wa CCM watafanya makosa. Nimeeleza huko nyuma, nazidi kusisitiza, watafanya makosa wakiwaachia kila kitu viongozi wao. Hawatafanya. Hawatafanya. Kwa hiyo wanachama wa CCM, na kwa sababu tunazungumza, tutakachozungumza ni rais wa nchi yetu, si rais wa CCM. Wanachama wa CCM ambayo watakuwa nafasi katika kujitihada za kuweza kutusaidia nani awe mgombea wao ambaye wanachama wananchi wakipenda atakuwa rais. Wanachama wa CCM na wananchi wa CCM na wananchi wa Tanzania wasiachie mzigo huu waachiwe viongozi. Viongozi wetu ni wale wanaoutaka urais. Mimi sisemi hivyo kama kwa utani utani, kwa sababu hili ni jambo la nchi. Wanataka urais. Nimeshauri tuache mizengo, tufanye namna ya kumpata mgombea wa CCM. Nikizungumza CCM, nilikuwa nazungumza kama mwanachama wa CCM. Namna ya kumpata mgombea wa CCM iwe open, wazi. Yaani uje, sio utake urais kisiri siri. Useme nataka kuwa rais, alafu uje tukuulize kwa nini. Ndio, nataka kuwa rais wetu. Huwezi kuwa rais wetu kichini chini. Ukitaka kuwa rais wetu sema mimi nataka kuwa rais wa Tanzania. Basi sasa pita pita. Pita pita. Au mimi nataka kuwa mgombea wa urais wa CCM. Basi pita. Pita pita, tukuulize kwa nini unataka. Tukupime, tukuone, tutakuwa na muda mzuri kabisa wa kupima na kuona. Tuulize bwana, tunazo nyufa hizi, wewe unazielewa? Utatusaidia katika nyufa hizi? Unaona? Utajibu naam, mimi nyufa hizi nazijua moja moja, ya kwanza, ya pili, ya tatu, moja moja nazijua. Mimi ni msimamo wangu barabara. Tutakupima. Tutakupima. Halafu hivyo hivyo, Tunawapima, tunawapima, wanapita, tunawaelewa elewa. Hatima yake huko atatokea mmoja huko. Lakini tumepita pita, tumewapima, tumetoa maoni yetu. Nitaka iwe hivyo. Nikamwambia fanyeni hivyo, msiogope. Acha watu hawa wapite pite, wapite pite, wapite pite, wanaotaka kuwa wagombea wa CCM, acheni wapite. Kwa wanachama. Mbona kwa madiwani mnafanya? Kwa madiwani sasa mnatafuta maoni ya wananchi. Ya wanachama, nadhani ya wanachama. Ndio, wanatafuta maoni ya wanachama. Hata kwa wabunge, hata kwa wabunge wanatafuta maoni ya wanachama. Sasa kama mmekushaamua kwa madiwani mnatafuta maoni ya wanachama. Kwa wabunge mnatafuta maoni ya wanachama. Kwa nini kwa rais wa nchi yetu msitafute vile vile maoni ya wanachama? Sasa tafuteni maoni ya wanachama, msilionee haya jambo hili. Oh. Sasa hilo Paulo mmelikataa kidogo. Mmelikataa kataa.
Sasa wameamua, nasikia wameamua kwamba tachukua kadi, imebadilika kidogo, nachukua fomu, kwa fomu ya kutaka nitajaza nadhani watu 250, wanachama 250, wakisha nikishapata wanachama 250 katika mikoa isiyopungua 10, basi napeleka kikaratasi hiki. Halafu Central Committee, hii tunazungumza habari ya CCM. Central Committee itakaa itayazungumza majina yale, halafu kama yanazidi matano itaya shortlist, itapendekeza matano kwenda kupeleka kwenye halmashauri kuu. Halmashauri kuu itayatazama majina yale, halafu ikiridhika nayo vema, nasikia ikipenda kupunguza inaweza kupunguza, lakini haiwezi kuongeza. Ndio, kwa sababu ndio unaweza kupunguza, wanaweza wakasema watu hawa walikuwa 10. Sisi tunaona katika badala ya huyu afadhali mngechukua yule mliyemwacha mkamweka hapo. Wanaweza kufanya hivyo. Wanaweza kufanya hivyo. Sidhani kama itatokea, lakini wanaweza kufanya hivyo. Sasa halafu matano haya ndiyo yanapelekwa kwenye mkutano utakao mteua mmoja katika hao. Sasa tuliposikia hivyo tumejaribu kuambia sasa kama hivyo ndivyo inaelekea kwamba siku ya kwanza kabisa ambapo wanachama wa CCM pamoja na wale watakaokwenda kupiga kura na wananchi wote wa Tanzania, maana hamwendi kutafuta kuchagua rais tarishi, mnakwenda kuchagua mtu wa kuwa rais wa nchi yetu. Siku ya kwanza tutakaposikia rasmi ni majina mangapi CCM itapeleka ili mmoja achaguliwe, itakuwa ni siku hiyo National Executive itakapoyatamka. Sasa nimejaribu kuwaomba, nimesema nao wote karibu, fanyeni kipindi hiki kati ya siku ile majina haya yanatangazwa yale majina matano, siku ile yanatangazwa na siku ile ambapo yatapigiwa kura, tupeni wiki 5 au 6 kusudi wanachama wale watakaokuja kuwapigia kura watafakari, wasikie maoni ya wanachama wenzao, wasikie na maoni ya wananchi, kwa sababu mnakwenda kuteua mtu ambaye atakuwa rais wake, rais wa nchi akichaguliwa. Kwa hiyo msipuuze maoni ya wananchi, wapeni muda, msiwaambushi wajumbe, msiwaambushi. Mnatoka hapa kwenye mkutano wa National Executive mnaingia kwenye uchaguzi, wapeni muda. Nikaeleza sababu mbalimbali za kukataa hilo. Ya kwanza, haitoshi. Ya kwanza gharama. Gharama mwalimu, zitakuwa gharama. Gharama za kufanyaje? Gharama za kwamba kama National Executive itakuwa yuko Dodoma pale. Sasa wakikubali ninavyosema mimi, itabidi waondoke waende kwanza nyumbani, zipite wiki 5 au 6. Baada ya wiki 5 au 6 hizo ndipo waje tena. Kwa hiyo watakuja tena pamoja na wajumbe wengine. Hiyo iko gharama hiyo. Wanaona inawapa matatizo. Sasa watu wazima naona tabu sana kuikubali ile. Kama kweli